Habari za saizi?
Salama.
Wanakuita nani?
Naitwa Diana Minja.
Ndani ya Namthamini Foundation wewe unasimama kama nani?
Member.
Ni kitu gani hasa kimekuvutia kuwa memba wa Namthamini na nini hasa kinakugusa kwenye jamii kwa sasa?
Kwa sababu kibinafsi napenda kusaidia jamii, watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo niliona ni vyema nikajiunga na Namthamini Foundation ili niweze kugusa maisha ya watu ambao wapo wana maisha ya chini zaidi.
Kulingana na event iliyotokea hii leo, ni kitu gani hasa kimekugusa moyo wako zaidi ya vitu vingine?
Kwanza nimeweza kupata elimu kuhusiana na vichwa vikubwa na mgongo wazi, kwa sababu nilivyokuwa naelewa nyuma ni tofauti na nilivyoelewa leo. Kwa hiyo hicho ni one of advantage niloipata kwenye mkutano huu wa leo wa kukutana na hawa watu. Nimepata elimu pia kujua vichwa vikubwa inakuaje, visababishi vyake, madhara and dalili. Yeah.
Ni kitu gani unaweza ukaiambia jamii sasa ambayo ilikuwa inachukulia dhana hiyo ya mgongo wazi pamoja na vichwa vikubwa kuwa ni kama dhana potovu au ni matatizo ambayo yanatokana na kurithi? Wewe kama wewe, kutokana na elimu uliyopata leo, nini ambacho unaweza ukaiambia jamii?
Ningependa kuwashauri jamii kwanza iwe ni mstari wa mbele katika kupenda kujua vitu, kujifunza, hata kwenda hata kwenye vile vituo vya kutoa elimu ya kuhusu magonjwa mbalimbali, wangekuwa wanaenda ili kujua nini kinasababisha ugonjwa fulani. Je, unasababishwa na genetics au ni ugonjwa ambao unasababishwa na lifestyle au ni ugonjwa tu ambao ni wa kuambukiza. Kwa hiyo ningependa kuwashauri kwamba watu wakishaijua elimu vizuri zaidi ya kuhusu kitu fulani, ndio kuanzia hapo sasa waanze kujudge na wajue kwamba wanatumia namna gani kuweza kujikinga na hayo magonjwa au kuepukana nayo.
Mwanzilisha wa Namthamini Foundation, yeye ametumia siku yake ya kuzaliwa katika kufanya jambo kama hili, akiwa ninyi ni memba pamoja naye, mmeungana naye. Wewe kama wewe, siku yako ya kuzaliwa unatumia kufanya nini, jambo gani kwenye jamii?
Mi binafsi huwaga napenda kufanya kugusa watu, ingawa bado sijaanza kufanya, lakini huko mbeleni nitaweza kugusa kwa maana amekuwa kama mfano kwetu. Kwa hiyo sisi wengine tutafuata, zikifika siku zetu za kuzaliwa ambazo zinatukumbusha kwamba ni siku muhimu tuliletwa duniani, tutaifanya kugusa maisha ya watu wengine.
Nahitajika niguse maisha ya watu nikishaanza kuwa na umri wa muda gani?
Nahisi kuanzia miaka 18 na kuendelea, kwa sababu hapo ni umri ambao mtu unadeterminiwa kwamba mtu umeshaanza ku grow up. Like ni age ambayo unaweza ukaanza kufanya maamuzi yako. Kwa hiyo kuanzia 18 inawezekana, lakini age nzuri zaidi ni kuanzia pale 20 na kuendelea, kwa sababu kwenye 20 na kuendelea mtu at least unakuwa upo katika level fulani, hata kifikra and sometime hata kifedha unakuwa at least uko stable.